Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi,
Pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, ondoka kwenye anga in the mighty name of Jesus.
unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo.
Roho ya kuchanganyikiwa ninakuamuru kutoka sasa, achilia mwili huu, achilia na macho yake. Ninaamuru magonjwa na madhaifu, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Leo wewe mchungaji unayefuatilia, hata kama unakaa vijijini, unakaa porini, nataka nikwambie saa ya mageuzi imefika. Sema amina kama unanielewa wewe.
Karibu kwenye semina ya wachungaji na wake zao. Semina hii itafanyika katika kanisa la Makimbilio GECT Mwaja, Singida mjini na kuongozwa na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe kutoka jijini Arusha.
Mungu anakuinua wewe mtumishi unayenifuatilia. Walikushusha, lakini kuanzia sasa ninaona Mungu anakuinua tena juu, na utumishi wako kutoka sasa unakwenda kuwa wa baraka, unakwenda kuinuliwa huduma yako na kubarikiwa na kupewa heshima, asema Bwana.
Semina hii ni ya siku tatu kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2024. Siku ya kwanza muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Siku ya pili na ya tatu muda ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Chakula cha mchana kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Kumbuka, semina hii ni kwa ajili ya wachungaji na wake zao tu. Ndiyo, ni siku tatu za wachungaji kustawishwa na Mungu na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ukiwa wewe ni mchungaji unakaribishwa, maana Mungu ana ujumbe kwa ajili ya huduma yako na maisha yako kwa ujumla wake. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Mawasiliano ni alama ya kujumlisha 255 783 022 950 na alama ya kujumlisha 255 745 489 440. Wachungaji wote mnakaribishwa, maana hii ni semina ya kustawishwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Ndikumana Kome, natokea Burundi,
Unatokea Burundi, Bujumbura?
Bujumbura yeye.
Twende.
Yeah, mbele ya yote nashukuru Mungu kunifikisha kwa haya madhabahu. Mimi nilikuwa na tatizo ya kuwaka moto chini ya mguu.
Ndio.
Moto mwingi sana.
Oh.
Inafika inabidi inaweka maji hata miguu mbegeti. Sasa nilisema nikamwambia Mungu, na nikifika kuvuka Yordani, nikifika kwenye kanisa hiyo hali itatoweka.
Ndio.
Nilifika hapa siku ya tatu tukafanya maabudu, mtumishi alikuwa, nikasema mtumishi aliwahi kuwa anasema kwenye YouTube, hata asikuguse, wewe ukifika tu hapa vuka Yordani ni kiboko yao. Nilifika hapa nikaenda kwa hoteli, ile moto iliisha mpaka leo. Bwana asifiwe.
Oh.
Ingine kitu ndaongezea, ile roho ya hasira, kila kitu yote imeisha ile ile siku.
Yote imeenda.
Yote imeenda.
Wow. Oh. Kwa hiyo unamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu sana, na ingine yote na yo atatenda.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Catherine William. Namshukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa na uvimbe kwenye titi la kushoto.
Ulikuwa na uvimbe titi la kushoto.
Ndio.
Oh.
Mwaka jana mwezi wa 7 ndo niligundua nina uvimbe.
Ndio.
Sema kipindi cha nyuma nilikuwa nasikia maumivu lakini nilikuwa sijui ni nini.
Kwa hiyo daktari akaniambia nina uvimbe na natakiwa operation. Nikarudi chuo. Baada ya hapo askofu akaanza kuombea watu wenye uvimbe kwenye titi. Kila nikikagua naona ni uvimbe unapungua na ulikuwa mkubwa. Mpaka sasa uvimbe umeisha, nimepona.
Amen.
Pia namshukuru Mungu, nilikuwa na shida ya moyo kwenda mbio. Yaani nilikuwa nateseka hata kusimama hivi muda mrefu nilikuwa siwezi. Hata usingizi nakosa, yani silali kabisa. Lakini namshukuru Mungu nimepona. Kuna kipindi nilisimama masaa 2 mpaka nikashtuka nikasema, mbona sijisikii vibaya? Nikasema nakushukuru Mungu kwa sababu umeniponya.
Oh, asante sana.
USHUHUDA wa pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya elimu yangu.
Ndio.
Mwaka huu nimemaliza chuo. Namshukuru Mungu sana sana sana, amenionekania kwenye mitihani yangu. Ameniwezesha mpaka nimefaulu vizuri sana. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera sana. Hongera sana. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Amalia Didimi Shirima.
Ndio.
Nashukuru Mungu sana kaniokoa. Naweza nikasema hivi vitu vimeenda kwenye series. Ameniokoa kwenye masturbation. Hii ilikuwa very hard to say, very hard.
Oho.
Nashukuru lakini Mungu ameniponya.
Ulikuwa unajifanyia mwenyewe hiyo kitu au inatokea tu?
Imeanza inatokea na ilianza nikiwa chuo. Sijui ilianzaje actually. Mwaka wa kwanza. Imeenda hivyo na imekuwa sasa ikienda hivyo ikaanza nikaingia kwenye mahusiano. Sasa nikajikuta hata yale mahusiano yangu nayo sitaki, namuona kama mwanaume wa nini? Ananisaidia nini? Sioni kama vile hata kama ndio sikuanza sexual intercourse by then, lakini still nilikuwa nasema atanisaidia nini? Yaani naona kama vile ni wa kupotezea tu.
Ni bure tu.
Maisha yakaendelea hivyo, lakini nashukuru Mungu mwaka huu marafiki zangu wawili tokea mwaka jana waliniintroduce hii madhabahu, nikawa nahudhuria.
Ndio.
Mwaka huu sijui imeendaje, lakini imeenda ikiwa inaisha inaisha inaisha. Hali hii ilikuwa inanitokea sana nikianza ule, yani nikikaribia kwenda ile mzunguko wa kina mama.
Ndio.
Yani nikikaribia kama wiki 2 lazima nione hii hali, na nikimaliza baada ya wiki 2 lazima ni feel hivyo. Lakini ilienda ikipungua ikipungua. Namshukuru Mungu this time around sijaona kitu kama hicho.
Pe Yesu makofi kabisa.
Sasa ile hali pia iliniletea kitu kimoja kibaya sana. Iliniletea uchungu ndani. Nilikuwa najichukia to the extent, sijui kama kuna watu walikuwa wana observe, lakini kuna wakati nilikuwa na mimi navaaga ninavyojisikia, siku nitakapoamka nitakavyojisikia kuvaa nitavaa hivyo hivyo. Mama alikuwa yuko like, kwa nini unakuwa uko na tabia za tofauti sana na watoto wengine wakati wewe ambao tulikuwa tunatanishia wewe ndio mtoto ambao uko ni mzuri kuliko wote? Lakini kuna siku naweza nikaamua tu, nimeamua, nimeamua. Ikaniletea uchungu ndani, kujikataa. Maisha yakaendelea. Nikajipata bahati mbaya nilipomaliza chuo, bahati nzuri nilipata kazi kwa muda. Bahati mbaya ile kazi ikapotea. Na sijui ni kwa nini wakati ile kazi inapotea ni kama vile Mungu alishaniambia kwamba hii kazi inapotea, na pambana kwa sababu watu wamesimama kwenda hii kazi ikapotea, wanataka ipotee ili upotee. Sikusimama, ukweli sisemi uongo, sikufanya chochote, lakini sasa ikainuka kitu kingine, malalamiko. Sasa vile nalalamikia kama system, kama vile I do deserve it, wakati ni kweli kwa nafasi niliyokuwepo ilikuwa ni ndogo kuliko elimu nilionayo. Walitaka mtu wa diploma na mimi nina degree, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Baadaye ndio kazi ilienda, lakini niliambiwa na sikufanya chochote. Sasa kazi imeenda.
Ndio.
Nilisema wakati niko chuo nilikuwa kwenye mahusiano, nilianza wakati niko mwaka wa kwanza, mahusiano naye akaenda. Kumbuka bado tena nina ile masturbation thing in me. Kwa hiyo sasa changanya masturbation, changanya kazi imeenda, changanya nina boyfriend na yeye ameondoka. Hapa nilikuwa ninakaa hivi, nikikaa nasikia uchungu huku kuna niuma, moyo unaniuma mpaka kuna rafiki yangu mmoja ni dokta, nilimwambia nasikia moyo unaniuma sana, unavuta sasa, ukawa unavuta upande mmoja. Nikamwambia, akaniambia, Ami, Jina langu kwa kifupi ni Ami. Akaniambia, Ami, as you go this way utapata stroke. Kwa umri wako wewe kupata stroke bado mdogo sana. Kupoteza kazi watu wanapoteza, kupoteza boyfriend watu wanapoteza, ni kawaida. Sikuwahi kumwambia kuhusu masturbation. Hicho ni kisiri ambao naweza nikasema leo nimeisema kwa mara ya kwanza, sijawahi mwambia mtu yoyote. Ni kitu ambacho sasa kila kitu kinanipa guilty kwamba at the end of the day mimi ni nani? Sina kazi, sina mume, sina hata mchumba. Alafu ndo najifeel vile, yani kile kitu ni cha aibu, ni kibaya. Chungeni sana, mimi sijui, lakini vijana tuweni makini sana na nini tunakaa tunafanya kwenye simu zetu. Hii masturbation ilianza na mimi naweza nikasema kwa namna fulani ilikuwa ni simu. Imetokea tu nimeshika simu nikajikuta tu pap, kuna zile matangazo yanakuja, zile ads, ikaja ya porn. Kuanzia hapo nikaanza tu kuwa naangalia porn. Kwa nini sijui. Na rafiki yangu yuko hapa kanisani, ndio huyo huyo ndo aliniintroduce hapa. Yupo na tumekuja naye pia leo na familia yake. Sijawahi kumwambia hii shida napitia. Hajui. Lakini nilikuwa niko nalala naye chumba kimoja chuo, na alikuwa hajui kama nafanya ujinga gani. Hajawahi jua. Kina Neema bado wakawa wananichukua wananileta. Siku wakija na gari wananiambia, mimi tunaenda kanisani, wananileta. Siku nikawa nimekaa nimesema siendi kanisani. Nimeshaambia Neema, Neema tunaenda kanisani, akaniambia ndio tutaenda. Nikamwambia basi mnipitie. Baadaye nikasema siendi tena. Nikawa tu nimekaa. Nimeshafanya ya kwangu, nimemasturbate, nimemaliza, nikasema siendi tu kanisani. Baadaye nikasinzia. Ilikuwa nimeamka kama kwenye saa 10 hivi, kwenye saa 10 hivi usiku. Nikashtuka kwenye saa 12, lakini nilishtuka kwa sababu ya ndoto. Niliota Askofu Sumbe ameshika kiboko, ananiambia kanisani.
Ndio.
Sijui aliniambiaje, lakini niliota kabisa ananiambia kanisani. Amini usiamini, kina Neema walikuwa washaniambia wananipitia. Nilivaa, nilioga, sijui nilioga kwa dakika ngapi, lakini nakumbuka within 10 minutes nilivaa, nikamaliza, nikapanda gari, nikaja kanisani. From there, namshukuru sana Mungu, ninamshukuru sana Mungu, ninamshukuru mno Mungu. Amani ilirejea. Sina kazi, sina mume, lakini ninashukuru sana kwa sababu ya amani yangu. Ninacheka, ninafurahi, afya nayo imerudi. Namshukuru sana Mungu. Kitu kingine kikubwa ambacho natamani sana kumshukuru Mungu, katika hii miezi mitatu, sikio nimeenda tu, mara nyingi nyumbani tunatumia vyoo vya kukaa. Sikio nimeenda tu public toilet, nataka kujisaidia, nikajipata siwezi kunyanyuka. Imagine uko toilet alafu huwezi kunyanyuka, alafu it's a public toilet. Kila mtu anaingia anatoka, siwezi kunyanyuka. Nikachukulia kama utani, nikanyanyuka na nikajigusagusa nikanyanyuka. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda nikasema hebu ngoja nijaribu, nikawa nachuchumaa nanyanyuka, siwezi. Kadiri siku zinavyozidi kwenda hata nikikaa kwenye kiti siwezi nyanyuka. Nikasema hichi nini? Nikaanza kwenda hospitali. Kwenda hospitali wakaniambia, hatujawahi kusikia mtoto mdogo kama wewe anaumwa. Mama akaniambia, haujabeba mimba hapo, hauna chochote, alafu ndio ni umri umesogea kidogo, lakini miguu imekuanza sasa safari hii. Hebu naomba tu uwe makini na hii. Wakaanza kunitafutia bado uende huku uende huku, nikamwambia ngoja tu ni stick na hii alafu niende kanisani. Nashukuru Mungu kuanzia ile siku niliambiwa nenda kanisani na Askofu Sumbe, nikawa najitahidi kadiri niwezavyo, kina Neema wanipitie wasinipitie, nitakuja kanisani. Na nashukuru Mungu na wazazi nao walinipa kibali, kawa nakuja kanisani.
Yesu makofi kabisa.
Kwa hiyo nakumbuka, achana na Jumapili hii sikuweza kuja, ile nyingine Ijumaa yake kama sio Jumamosi, nimeenda tena public toilet. Nikachuchumaa hivi naona nanyanyuka. Hii chuchumaa naweza kunyanyuka. Nimekuja siku yote tena na kanisani watu walikuwa wanatoa ushuhuda kama hivi. Neema akaniambia najisikia kwenda uani, nikamwambia ngoja niende na wewe. Nikaenda naye. Na mimi nikaenda nikajisaidia. Nikaweza. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Yaani it was a very bad thing kwamba unachuchumaa alafu huwezi kunyanyuka. Namshukuru sana Mungu ameniponya magoti na miguu, na namshukuru Mungu sana kwa amani ambayo amenipatia.
Amen. Amen. Leo wewe mchungaji unayefuatilia, hata kama unakaa vijijini, unakaa porini, nataka nikwambie saa ya mageuzi imefika. Sema amina kama unanielewa wewe.
Karibu kwenye semina ya wachungaji na wake zao. Semina hii itafanyika katika kanisa la Makimbilio GECT Mwaja, Singida mjini, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe kutoka jijini Arusha.
Mungu anakuinua wewe mtumishi unanifuatilia. Walikushusha, lakini kuanzia sasa ninaona Mungu anakuinua tena juu, na utumishi wako kutoka sasa unakwenda kuwa wa baraka, unakwenda kuinuliwa huduma yako na kubarikiwa na kupewa heshima, asema Bwana.
Semina hii ni ya siku tatu kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2024. Siku ya kwanza muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Siku ya pili na ya tatu muda ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Chakula cha mchana kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Kumbuka, semina hii ni kwa ajili ya wachungaji na wake zao tu. Ndiyo, ni siku tatu za wachungaji kustawishwa na Mungu, na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ukiwa wewe ni mchungaji, unakaribishwa, maana Mungu ana ujumbe kwa ajili ya huduma yako na maisha yako kwa ujumla wake. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Mawasiliano ni alama ya kujumlisha 255 783 022 950 na alama ya kujumlisha 255 745 489 440. Wachungaji wote mnakaribishwa, maana hii ni semina ya kustawishwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Thomas Alphonse. Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwa nikisumbuliwa na roho ya uzinzi na roho ya ulevi. Hii roho ilinisumbua sana, nilikuwa mlevi. Ilifikia hatua nikaacha hata kazi nilikuwa nafanya, ndoa ikavunjika, na ilifika hatua nikawazalisha wanawake wengi. Hii roho ilinitesa sana mpaka yani sina amani, nilikosa amani nikilewa
Na uongo juu.
na uongo juu. Asante baba. Ilifika hatua kwa uongo kweli, yani mimi ni profesa. Ilifika hatua ilinitesa, hii hali ilinitesa, nataka niache lakini ilinitesa sana. Ilifika hatua napanga leo nisilewe, yani sinywe pombe kabisa. Lakini siku nikisema sinywi pombe ndio siku hiyo nakunywa sana. Yaani siku hiyo marafiki wataniita, wataninunulia pombe, nitawanunulia, kwa sababu kweli wakati huo kiuchumi kidogo nilikuwa vizuri. Lakini ilifika hatua nikaacha hata ile kazi. Nikateseka sana huko mitaani, lakini baadaye bahati nzuri nilikuwa na rafiki yangu moja ni mchungaji. Alinishauri akanionyesha kwenye YouTube kuhusu kanisa hili. Wakati ule ulikuwa Ngaramtoni. Nilifika, lakini baada ya kufika madhabahuni, nikifika madhabahuni yani nakosa ile hamu ya pombe inaisha, hamu ya mapenzi inaisha. Lakini baada ya kukanyaga, mimi natokea Haydom.
Ndio.
Nikifika Mbulu, yani nakuwa na hamu ya pombe, naanza pale pale mjini, stendi pale. Naanza kunywa pombe mpaka nikifika Haydom. Lakini baada ya kuja mara kwa mara Ngaramtoni, nilifunguliwa taratibu, kila roho ya ulevi iliondoka, ikawa silewi tena.
Amen.
Roho ya uzinzi ikaondoka. Baadaye ile roho ya uongo kidogo ilikuwa inanisumbua sana. Na baadaye baada ya kukaza, nilikuwa na huyu mchungaji akawa ananishauri niwe nafunga mara kwa mara, nikawa nasikiliza mahubiri kupitia YouTube, na yeye akawa ananifundisha, na yeye huwa mara kwa mara huwa anafuatilia mafundisho ya huko. Nikafunguliwa pia, roho ya uongo ikaondoka. Namshukuru Mungu sana, nimefunguliwa, niko huru.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Helene Lupendo Masawe.
Ndio.
Nipo mbele hapa kushuhudia matendo makuu Mungu aliyonitendea.
Karibu.
Ushuhuda wangu wa kwanza, Mungu amenifungua na roho ya jini mahaba.
Ulikuwa unaona jini mahaba?
Ndio.
Haya, twende.
Na lilikuwa linafanyaje kazi kwako?
Nilikuwa na roho kupenda wanaume.
Unapenda tu wanaume na udogo wako huu?
Ndio.
Mungu wangu. Twende.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu ameniponya mguu wangu wa kushoto na mkono. Ilikuwa kila Jumatatu lazima niumie, nitoe damu kwenye mkono wa kushoto au mguu.
Unajikwaa au unafanyaje?
Naweza nikajikwaa, nikaanguka, nikajikata, vyovyote tu damu inatoka kila Jumatatu.
Ukanoti kila Jumatatu ukijikwaa inapasuka labda kidogo damu itoke ndio.
Damu inatoka nyingi sana.
Oh.
Lakini namshukuru Mungu Jumapili alinifungua.
Jumapili Mungu akikufungua. Mpe Yesu makofi kabisa. Na hilo jini mahaba alijifunui tena kwako.
Hapana.
Kwa hiyo uko vizuri.
Tarehe 20 ndo niliwekwa huru. Ile siku baba ulisema kwamba tukemee jini mahaba kwenye nyumba zetu, kwenye nini.
Ndio.
Ndio hiyo siku. Afu hata nilikuwa sijui kana jini mahaba. Kuna siku mama akaniambia, Helen, wewe ukiwa unaomba unakemea jini mahaba, maana una jini mahaba, lakini mimi nilikuwa sijui.
Lakini toka siku hiyo Mungu akakuweka huru. Mpe Yesu makofi ya kutosha. Asante binti yangu. Asante. Mungu aweke ulinzi juu yako siku zote na maisha yako yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninamshukuru sana Mungu kwa kuwa amenifungua kwenye vifungo vigumu vya mizimu, kwa maana ya kwamba nilifungwa kwa namna ambayo nisingeweza kutoka kwa namna yoyote ile. Nakumbuka nilikuja kwenye madhabahu hii mwaka 2019 nikiwa hoi sana, nimechoka, umaskini, yani madeni kila mahali. Lakini Mungu alinipa neema, nilitulia kwenye hii madhabahu. Kila wakati ambapo baba anatangaza kile Mungu anampa na kisikiliza na kitendea kazi, na mwisho wa siku Mungu amenifungua. Namshukuru sana Mungu. Nakumbuka nilikuja hapa nikiwa nimepoteza kabisa thamani, yani nilipoteza kabisa thamani, kwa kama vile sina heshima, iliondoka, vibali viliondoka. Lakini namshukuru Mungu, mwaka huu Mungu amenisaidia, amerudisha heshima yangu, amerudisha thamani yangu, amerudisha kibali. Namshukuru sana Mungu. Na katika yote hayo nimejifunza kwamba unapokuja hapa, hata kama una msiba mzito kiasi gani, wewe ukija hapa usiwe na haraka, tulia, sikiliza kile ambacho Mungu anasema kupitia mtumishi wake.
Amen.
Mwisho wa siku utatoka tu na kuheshimiwa.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Alais Elias Laiza. Mimi nimekuwa mshirika wa hapa nikifuatilia kutokea Ngaramtoni mpaka kanisa likahamia hapa. Ushuhuda wangu ni huu hapa.
Karibu.
Mungu alitupa neema kujua madhabahu haya kule Ngaramtoni.
Ndio.
Neema ambaye mtumishi amwita hapa ndio mke wangu. Aliona akaniambia, tukawa tunafuatilia. Kuanzia pale tulipata uvumbuzi wa maisha yetu. Tulikuwa bure. Baba, ilikuwa hatuna kitu
Amko na kitu?
kabisa kabisa. Tulikuwa maskini kabisa. Baada ya hapo tukifuatilia maombi, pastor lake akawa anasema nendeni kwenye maombi alafu mtafunguliwa kwa haraka mkija hapa. Tulifuatilia hilo, Mungu alitubariki. Tulichangia viti tu, Mungu akatupa Land Cruiser ya Tours. Tulichangia viti, Mungu akatupa gari ya Tours. Mimi nafanya kazi ya ugaidi. Tulichangia viti, nakumbuka mke wangu Neema, nakumbuka viti vitatu kama sikosei. Tulipata gari kwa sababu mimi ni driver guide, kwa hiyo ikawa na gari yangu, tunafanya kazi zetu, lakini pia kazi za watu wengine tunapata riziki.
Ndio.
Lakini nasema nini? Tulikuja hapa ni sifuri.
Oh.
Mungu alitufungua.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Lakini pia tulikuja hapa tumepoteza na mtoto, Mungu akatupa mwingine hapa hapa.
Oh. Akakupa mtoto mwingine ukiwa hapa.
Ndio.
Sasa kwa nini hujasimama na mke wako na wewe bwana? Mwite bwana.
Neema mke wangu popote ulipo, mbahuje.
Malikia mtu kaa hapo, mume wako ndio anasimama. Amen. Sasa endelea bwana. Si inapendeza jamani? Mpe Yesu makofi.
Amen.
Ndio.
Basi huyu ndio mke wangu, ni mtoto wetu anaitwa Clinton.
Amen. Amen.
Mungu alitubariki ndugu zangu kwenye madhabahu hii kuanzia Ngaramtoni. Lakini tumekuja hapa yatuacha. Ikisema jambo la kanisa, tukaambia Mungu tusaidie tufanye nini? Tukafanya kile alituambia tufanye. Tulishakuja nacho. Lakini bado Mungu hajatuacha. Haijapita muda mrefu tumenunua shamba eka 5.
Wow. Wow.
Ni baada tu ya kukubali kazi ya Mungu. Tukanunua shamba eka 5. Ametupa mtoto ambaye ndio huyu hapa,
Amen.
kijana wetu wa kwanza baada ya kumpoteza mmoja. Tulipita mahali pagumu, lakini Mungu alitutetea. Nataka kusema nini? Mahali hapa Mungu ameliweka jina lake, usijaribu kuchezea. Usicheze na mahali hapa. Mungu ameweka jina lake hapa. Na mapungufu na nini, Mungu alitupokea akatutengeneza.
Oh. Mungu mwema awabariki sana. Awabariki kwa sababu yeye ndio msingi aliyoanza na nyie, awabariki. Bariki uzao wako siku zote maishani mwako. Amen. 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 Mpe Yesu makofi unapoenda. Leo wewe mchungaji unayefuatilia, hata kama unakaa vijijini, unakaa porini, nataka nikwambie saa ya mageuzi imefika. Sema amina kama unanielewa wewe.
Karibu kwenye semina ya wachungaji na wake zao. Semina hii itafanyika katika kanisa la Makimbilio GECT Mwaja, Singida mjini, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe kutoka jijini Arusha.
Mungu anakuinua wewe mtumishi unanifuatilia. Walikushusha, lakini kuanzia sasa ninaona Mungu anakuinua tena juu, na utumishi wako kutoka sasa unakwenda kuwa wa baraka, unakwenda kuinuliwa huduma yako na kubarikiwa na kupewa heshima, asema Bwana.
Semina hii ni ya siku tatu kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2024. Siku ya kwanza muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Siku ya pili na ya tatu muda ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Chakula cha mchana kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Kumbuka, semina hii ni kwa ajili ya wachungaji na wake zao tu. Ndiyo, ni siku tatu za wachungaji kustawishwa na Mungu, na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ukiwa wewe ni mchungaji, unakaribishwa. Maana Mungu ana ujumbe kwa ajili ya huduma yako na maisha yako kwa ujumla wake. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Mawasiliano ni alama ya kujumlisha 255 783 022 950 na alama ya kujumlisha 255 745 489 440. Wachungaji wote mnakaribishwa, maana hii ni semina ya kustawishwa na Mungu. Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.